Umeisha.
Viongozi wa dini kaunti ya Bungoma wametoa wito wa amani haswa wakati huu ambapo siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zimeonekana kushika kasi. Wakiongozwa na Steven Wachuna wa kanisa la Marafiki la Chwele, wanasema huenda taifa likatumbukia kwenye machafuko ya kikabila iwapo wanasiasa wataendelea kurushiana cheche za maneno kwenye mikutano ya hadhara. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa taasisi ya masomo ya dini ya Friends, Daktari Robert Wafula, akiwashauri vijana wa kizazi cha Gen Z kuwa watulivu wanapotoa lalama zao wala sio kuzua vurugu. Aidha, mwakilishi wadi wa Chwele Kabuchai Eric Wekesa akitaka haki itendeke kwa wafuasi wake walioshambuliwa na kujeruhiwa wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo hilo.
When you campaign, your campaign must be a peaceful campaign. Even if you have your rival, please embrace one another and accept opposing or dissenting views from those who oppose you. In fact, you will do well if you have an opposition, if you have someone who is opposing you. So let us embrace each other by preaching peace, because by the end of the day, we shall still remain Kenyans.
Tunapoelekea uchaguzi mwaka ujao, no, 2027, and I know it has already begun, but we want to appeal that we tone down, we wait for that time to come. Therefore, we want to wish our country the very best. We don't want to go in a turmoil like our neighboring countries are going through, because the absence of peace, that is a very expensive affair, and we are not happy when we lose lives the way things are going. To Gen Zs, I want to request them to go slow, because our God is a God of organization.
Bado tukiendelea, mtazamaji, hofu imetanda katika kijiji.